Jadi, mko wapi? Ase ni masubiri sana mtokee hii. Ushafanya mapitia washikaji?
Kila muda wote mwanangu hapa geti mwanangu.
Ase fanya uje nayo chafu sasa na wasubiri hapa.
Tunatinga mwanangu. Ajibu blaza. Kama kawaida. Fresh mambo mengine.
Sasa mbona umekuja peke yako?
Hakuna nyumba wanakuja mwanangu. Nimeshachukua kila kitu.
Nikwambia wapitie wote.
Wanakuja blaza, usiogope, muda si mrefu mwanangu.
Oho,
Sio
Aha, Gerard.
niambie mwanangu.
mwanangu.
Niambie.
Kama
Kama kawaida fresh.
Fresh, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh mwanangu. Tupo blaza mwanangu, usiogope.
Sasa huwa mwisho.
Oya, wazee.
Umeona mwanangu.
Wazee vipi?
Ni aje?
Mwanangu.
Ase, lakini mmechelewa unajua.
Hapana mwanangu, tunajua shughuli za nyumbani.
Niwaambia muwai, mmechelewa sana mwanangu. Sinajua time ya huko.
Mwanangu, kama mimi mwanangu nilipewa kazi na samani ba.
kama vipi saizi tuamshe tu saizi, muda bado ni
Sema nini? Fresh. Lakini sinajua msituni tuelekezwa nini na wababu.
kwamba msituni kule
Tumeelekezwa msitu ule ni una mambo aje.
hatutaji kuvunja masharti yale tuliopewa, unajua nini?
Masharti lakini tuwakumbuke jamani. Tumeambiwa tusivute sigara, tusivute bangi.
Kwa hapo tukumbuke miruhusa haitakiwi kula, ameshatuelekeza tunajua tu mwanangu.
Sawa sawa.
Tuwe wote wamoja, unajua maisha ya nyumbani, tunajua.
Sasa unaelewa?
Mwanangu mimi.
Nani hatuna muda wa kupoteza, wote tuingie msituni.
Mwanangu twende tu mwanangu, twende tu mwanangu.
Sasa kama kawaida, tena.
Au unaonaje mwanangu?
Mambo mengine mwanangu, tuko pamoja mwanangu kama kawaida.
Haina mbaya mwanangu.
Twenzao mwanangu, twenzao.
Twende mwanangu.
Moto baba. Makini unatakiwa uwepo wa kutosha.
टेस्ट करेंगे अलग अलग तरीकों से। तो पहले इसे क्लोज कर देते हैं एक बार, फिर कोई भी
Mkumbuke unatakiwa wa kutosha.
Mwanangu mimi mwenyewe ni komando mwanangu.
Mmeshaelewa? Nadhani mnaelewa matatizo ya msitu huu.
Mimi mwenyewe porini humu nimeshakuwa komando sana.
Kama kawaida mwanangu, tusifeli man.
Mimi haja kubwa imenibana. Sasa mnajua nini?
Bwana.
Ngoja niingie chimbo huku mara moja.
Mara moja mwanangu.
Unasikia?
Uende chimbo.
Elekezwa matatizo ya msitu huu.
Ndio.
Hautaki tumeenda tumesamba samba. Cha muhimu nenda karibu na sisi. Usiende mbali sana.
Ah, ndio.
Fanya haraka uwahi kurudi.
Naelewa.
Ukumbuke masharti.
Haya.
Dawa, mnajua nini mwanangu? Huyu jamaa asituangushe. Aza kaenda huko mazima tusije kinachotokea sasa. Tusijisahau, tukumbuke kumcheki mwanangu.
Ndio.
Unajua msitu sio wa ile mama mwanangu.
Tisha mwanangu vibaya.
Tukumbushane tu, kosa moja linaweza likasababisha.
Likatugharimu maisha yetu yote, yani kitu kimoja tu.
Kweli jamani, kweli.
Sasa mwenzetu mmoja amechomoka hapa, ameenda uwani. Tunaye makini, anaweza akatusababishia matatizo. Sasa wewe Kasumuni ulikuwa wapi muda wote? Tumepiga sana simu zako hazipatikani. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kwanza mimi namshukuru Mungu sana kukutana na nyie.
Ndio.
Mnajua tuwe makini basi katika maamuzi yetu. Tumekatazwa, naomba tuwe makini.
Naelewa, tumeelekezwa. Ndio.
Mimi nililijua tu kuwa tutakutana, ndio maana nilitangulia. Sijui unanielewa?
Aha, ko
Kwa mimi nililijua. Lengo la kutangulia huku ni ili tukutane, yani tukutane wote kwa pamoja hivi polini.
ndio. Sawa.
Alafu Gerald yuko wapi?
Gerald amechomoka ameenda uwani.
Amechomoka. Basi hamna shida.
Lakini anakuja chapo.
Jembe!
Yule blaza.
Unajua msitu mkubwa mwanangu, kwa nilikuwa sijakuzoom vizuri mwanangu.
Mwanangu, kama kawaida. Mwanangu. Nikaona yuko busy bwana.
Mwanangu ana seti mchokozi, amekutoa wapi mwanangu?
Vipi wewe mwanangu? Mwanangu, hii issue sasa nikafeli mwanangu.
Eh?
Aliniambia game live.
Umeenda kwenye kazi. Nilikuwa na jirani mwanangu, muuni wangu huko wapi? Ndio tuende naye msituni mwanangu.
Nimesikia hapo akasema maisha
Oh, mambo vipi alikuwa?
Ah, safi
yenyewe sasa nikaacha mwanangu.
Poa mwanangu.
mwanangu, Kasumuni vipi baba?
Sasa sikia.
Oh mwanangu.
Sasa sikia, kama tulivyoelezewa kule. Nakumbuka tulikuwa tuko katika kikao cha awali.
Tunakumbuka.
Sasa issue ya msingi ni kwamba nini? Tunaingia katika zoezi lenyewe. Sasa lakini sasa masharti ya huu msitu haitakiwi wengine hii suruali.
Ni kweli mwanangu, ulimwambia tena nimemwambia.
Hebu usije kutuangusha mwanangu.
Sasa au samani lakini samani mwanangu.
Sasa fanya nini? Hapo hamna cha kujificha wala nini. Wewe chojoa hapo nini fresh tuzame mwanangu.
Alafu
Mwanangu.
Chapu.
nakumbuka tuliambiwa kumbe suruali ya kitambaa. Sasa kabadilisha chapo, kabadilisha chapo.
Ayo samani mwanangu.
Anseti. Itakiwa tu makini.
Kwanza
Mpaka sasa hivi simuoni. Gerald, hebu ni makini, subiri subiri subiri.
Oya, nimesikia Steve anapiga kelele huku mwanangu. Steve nimesikia anapiga kelele ndio.
Umesikia?
Ndio. Nimesikia anapiga kelele kwenye msitu huu. Sikia, nilikuwa huko msituni kwa nimeenda kuchimba gogo huko.
kwanza na wewe umechelewa. Tusikae.
Gerald. Gerald. Sikia. Ulikuwa wapi kwanza?
Samahani lakini samahani. Kuna kitu kinanitatiza huko, nilikuwa nimeenda kuchimba gogo huko.
Sikiliza. Sikia, sikia. Uko umeenda kuchimba gogo, walikuruhusu lakini walikwambia wahi kurudi.
Ndio, mimi mwenyewe nimefuata masharti.
Lakini hapa inaonekana kuna kitu cha tofauti. Hakiko sawa kabisa. Sasa naomba utuambie ulichoharibu huko ni nini? Sio kawaida, maana nimemsikia kabisa Steven anapiga kelele.
Huko inaonekana nishavunja masharti kabisa.
Umefanyaje sasa? Ndo nataka tujue umefanyaje.
Tulielekezwa nisigeuke nyuma yani. Kuna kitu kilikuwa kinapiga kelele kwa huko nyuma. Kinaita Steve Steve, ndo nikageuka nyuma nikajua kipo nyuma yangu. Ile nageuka nyuma huko na kitu naona nakutana nacho tu nikabidi tu niunge hivi.
Wa, umeharibu babu, umeharibu.
Yeah. Kumbukeni tumekuja kutafuta huku sarafu ambazo tulizoagizwa na huyo mgeni. Ni tajiri wa nchi ngeni, imekuja Bongo kwetu na tukapata sisi kama zari la kutafuta vipango lenye sarafu. Sio sarafu tu, tunatafuta pango lenye sarafu ambalo waliloacha mabibi zetu hapo zamani, na kabla ya kuja kwa huu msitu tulielekezwa. Sasa Anaseti, wewe ndo kama kiongozi wa hili kundi na mimi ndo kama nani msaidizi wa hili kundi, naweza nikawa msemaji mkuu kwa sasa.
Lakini Gerald, ya ndio inawezekana.
Naomba tufanye kitu kimoja, kwa sababu lengo lililotuleta huku ni kutafuta sarafu, pango lenye sarafu, ili tubadilishe maisha yetu. Nani ambaye apende kubadilisha maisha?
Mimi
Hapana, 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 hapana.
Sasa kama tumekuja kubadilisha maisha, tunakujaje kuharibu masharti?
nakubali kubadilisha maisha.
Kubadilisha nguo mpaka sasa hivi.
Okay, sikilizeni, naomba isiwe nani sana. Anset utapita huku, Gerard utapita huku, Asani utapita huku. Tunaenda kumtafuta Steve kwanza. Tunaenda kumtafuta Steve mpaka tumpate.
Ndio.
Haiwezekani Steve
Hiyo yote sawa,
Hicho ndio cha
apotee.
hiyo yote sawa, inakubalika.
msingi.
Umesikia?
Hiyo yote sawa, kwanza mwenzetu apatikane, afu ndo tunajua
Ndio, ndio.
Anset utapita huko, utapita huko, utapita huko.
mambo mengine.
Ndio, ndio.
Steve! Steve!
Steve!
Steve! Steve!
इसके लिए हमें VCL media player खोलना होगा। VCL media player खोलने के बाद आप ये वाली सेटिंग जिसे हम पिच एडजस्ट करेंगे, adjustment and effects वाली setting.
Steve!
And effects वाली सेटिंग में ऑडियो इफेक्ट्स में आपको तब तक स्क्रॉल करना है इधर, तब तक हम एडवांस तक ना पहुंच जाए।
Steve!
इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं एक ऑप्शन है ये वाला
We Steve!
वाला, इस पर हमें एनेबल करना होगा। जैसे ही हम इस पर एनेबल करते हैं तो
Steve! Steve, tumekuja kwenye kazi unalala.
Steve!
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 ऊपर स्क्रॉल करना होगा।
Steve!
Steve!
Steve! Steve!
आवाज़ सुनी होगी आपने कई मूवीज में।
Steve! Steve!
तो 0.0
Nini? Steve!
Seti. Seti.
Nini? Nini? Eh?
Kuna vitu nimeona. Begi iko hivi kwa mama. Achinja mtoto pale, begi langu na nguo zangu.
Mama,
Achinja mtoto. Seti. Begi langu limegeuka, mama achinja mtoto pale.
Nifaje? Begi limegeuka?
Mtoto mama achinja.
Steve! Steve!
Eh.
Ulikuwa
Nilikuwa nageuza nguo pale niambia. Tuliza sasa, tulia, tulia. Shida nini? Hebu inuka, inuka, inuka kwanza, inuka.
Kimekukuta nini Steve?
Steve. Subiri kwanza, subiri.
Mwenzetu
Shida nini? Begi langu pale.
Begi limefanyaje?
Begi limefanyaje?
Limegeuka mtoto. Anachinjwa, anachinjwa mama, anachinja mtoto mama.
Limegeuka mtoto.
Pale nguo zote begi nimekuta hakuna kitu, nimeshtuka nakuta mama yupo na begi hamna.
Unamuelewa?
Atakuwa kachanganyikiwa huyu, atakuwa kachanganyikiwa huyu.
Begi linageukaje mtoto?
Eh. Atakuwa kachanganyikiwa huyu.
Hamtaondoka kwa huu msitu, mshaharibu kila kitu, mmegeuka mizimu.
नहीं पड़ेगा।
Usinimalize, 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 nipo tayari kupa chochote. Usinimalize, usinimalize, tafadhali, tafadhali, usinimalize, Makosa yote ni maisha tu tunafanya tuje huku. Tafadhali.
Hello दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि हमारे VCL media player की मदद से अपनी आवाज़ को टॉम की आवाज़ में कैसे बदल सकते हैं। तो आइए चालू करते हैं। पहले अपने पीसी को रिफ्रेश कर लीजिए, फिर इसके लिए हमें VCL media player खोलना होगा। VCL media player खोलने के बाद आप ये वाली सेटिंग जिसे हम पिच एडजस्ट करेंगे, adjustment and effects वाली सेटिंग खोलनी होगी। Adjustment and effects वाली सेटिंग में ऑडियो इफेक्ट्स में आपको Audio
Nini mwenzangu? Nini?
Mguu mwanangu.
Nini?
Mguu. Nyoka. Nyoka nyuma.
Noma sana.
जैसे आप देखेंगे ऑप्शन है ये वाला
Mungu nisaidie. Mguu unauma sana, nisaidie.
जैसे ही हम इस पर एनेबल करते हैं तो इधर से आप पिच एडजस्ट कर सकते हैं। इधर आपकी पिच माइनस में चली जाएगी और इधर आपकी पिच पॉजिटिव में चली जाएगी। अगर आपको आपकी वॉइस जो है टॉम पे लगी है तो आपको ये ऊपर से करना होगा, और आपको अगर धीमी आवाज़ होगी, जैसे कि आपकी अमिताभ बच्चन की आवाज़ से
Nini mwanangu?
Mwanangu ameumwa na nyoka huyo.
Nyoka? Wapi?
Nyoka.
Wapi?
Yuko huko nyuma huko, nimemkokota mpaka sasa hivi amechoka za kutoka.
Subiri, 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 subiri. Subiri baba, subiri.
कर सकते हैं। तो आइए अब हम एक वीडियो चला के देखते हैं जिसमें हम अपनी पिच को एडजस्ट करेंगे अलग अलग तरीकों से। तो पहले इसे क्लोज कर देते हैं एक बार, फिर हम कोई भी file
Oya, hii dawa ina muda gani mwanangu?
Dakika 20, dakika 20, dakika 20, dakika 20.
Mimi dawa ile inamponya dakika 5. Dakika 5 tu. Dakika 5 mwanangu, dakika 5.
Fuata sasa, fuata sasa.
ये देखिए, ये आपके साथ है समीर। हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि हमारे VCL media player
Sipika taratibu, taratibu. Sipika mwanangu, twende. Taratibu, taratibu mwanangu.
चालू करते हैं। पहले अपने पीसी को रिफ्रेश कर लीजिए, फिर इसके लिए हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि हमारे VCL media player की मदद से अपनी आवाज़ को टॉम की आवाज़ में कैसे बदल सकते हैं।
Taratibu mwanangu, Sipika tunaenda.
तो आइए चालू करते हैं। पहले अपने पीसी को रिफ्रेश कर लीजिए, फिर इसके लिए हमें VCL media player खोलना होगा। VCL media player खोलने के बाद
Asani! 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 Asani!
Hello दोस्तों, देखने वाले हैं कि
Asani! Asani!